Shukran sana Paul Amara, lakini sisi tunaendelea. Hili ni Jaba na tunaendelea, tupo kwenye majadiliano, na kwa siku ya leo tulikuambia tutakuwa na mwandishi wa kitabu cha Mtoto na Ujasiriamali, na si mwingine bali ni Chevawe ambaye yeye ameamua kuandika kitabu na tutajadiliana naye ni kwa namna gani mzazi au mlezi unaweza kumlea mtoto wako na akawa mjasiriamali mzuri kabisa. Chevawe, karibu studio za TBC2.
Asante sana.
Sisi tunafurahi kuwa na wewe hapa, naamini tutapata vitu vingi sana. Mimi nimeshangaa kusikia mtoto anaweza akawa mjasiriamali. Natamani sasa kufahamu ni kwa namna gani kitabu chako kimemlenga huyo mtoto na ni mtoto wa umri gani na ni kwa nini mtoto na ujasiriamali?
Sawa. Mtoto na ujasiriamali ni kwa ajili ya kuwakuza watoto katika misingi ya kuwa wajasiriamali watakapokuwa wakubwa. Na lengo kubwa ni kwa sababu vile tunavyokuwa kuna aina mbili ya kupata kipato, ambayo kwanza ni ajira na pili ni kujiajiri mwenyewe, ambao katika kujiajiri mwenyewe unaweza ukawa na biashara, ukawa mwekezaji. Sasa naona wazazi wengi wameificha hii ya kujiajiri mwenyewe ambao unaweza ukafanya biashara. Kwa hiyo nilitaka watoto waelewe hiyo mifumo tangu wakiwa wadogo. Na kutokana na tafiti zilizofanyika inaonekana kwamba mtoto anaweza akaanza kufundishwa ujasiriamali tangu akiwa na miaka 6 na kuendelea. Kwa hiyo kitabu changu kilibase kuanzia mtoto wa miaka 6 mpaka miaka 20 na kuendelea. Na hiki kitabu kinapaswa kusomwa na mzazi na mtoto, kwa sababu mzazi anamfundisha sasa mtoto ile misingi sasa ya ujasiriamali na namna ya kufanya ujasiriamali.
Na ni kwa namna gani mzazi anaweza kuwa njia ya kumsaidia mtoto kufikia malengo yake au kuwa mjasiriamali mzuri?
Sawa. Mzazi anakuwa ni njia ya kumsaidia mtoto kufikia malengo yake kupitia zile kazi za nyumbani. Kwa sababu mtoto yeye anavyokuwa hajui namna vile zile kazi za nyumbani zinavyoweza kumsaidia. Lakini labda let's say mtoto wako ni anapika vizuri sana. Yaani akipika nyumbani mnakuwa mna furaha. Automatic utamfundisha mtoto wako kwamba kumbe huu ujuzi wako unaweza ukautumia kwenye kuanzisha hata restaurant nzuri, baadaye ukauza chakula. Au kuna watoto ni wafugaji wazuri sana. Unaweza sasa ukalea kile kipaji chake akawa anafuga kuku, mkaanza wenyewe nyumbani kununua wale kuku na kuwala. Kwa hiyo wewe mzazi ndio unatakiwa umpe miongozo na tamaduni za maisha ambazo sisi tayari tumeshakuwa tumeziona. Kwa hiyo wewe unakuwa kama una mentor yule mtoto kufikia ndoto zake.
Na kwenye biashara au ujasiriamali kunakuwa na maadili. Ili ufanye kitu kionekane bora lazima uwe na maadili. Sasa mzazi au mlezi ambaye yeye anakuwa na mentor yule mtoto pale nyumbani, ni maadili gani haswa amfundishe huyu mtoto ili awe mjasiriamali mzuri, labda kama anaamua kufanya biashara ili biashara yake istawi, isije ikadorora? Ni vitu gani ambavyo mzazi anatakiwa avizingatie haswa kumjenga huyu mtoto aje kuwa mjasiriamali mzuri?
Unajua, mzazi anatakiwa amfundishe mtoto wake misingi ya ujasiriamali tangu akiwa mdogo, kwa sababu kitu cha kwanza katika ujasiriamali mtoto anajifunza ujasiri. Mtoto akishajifunza ujasiri anajiamini. Akishajiamini anaweza kufanya maamuzi yake mwenyewe.
Ndiyo.
Hawezi kuanza sasa kuambiwa ufanye hivi ufanye hivi, automatic anaweza kujiamulia. Alafu pia ukimfundisha mtoto ujasiriamali anajua ile misingi ya fedha, anajua namna ya kipato kinavyopatikana, namna ya kuweka akiba, namna ya kufanya matumizi kutokana na bajeti, namna ya kufanya uwekezaji, namna ya madeni, uchukue deni lipi ni zuri, deni lipi ni baya, namna ya kukata bima. Hizo ni kanuni za maisha na lazima utoe sadaka. Kwa ile misingi anaijua. Lakini pia mtoto akijua ujasiriamali mapema, anajua namna ya kuhusiana na jamii. Anajua kabisa, kwa sababu hapa unavyomfundisha mtoto ujasiriamali unamwambia kwamba katika watu wa muhimu wa kuanza nao biashara, wateja wako ni familia yako kwanza, alafu ndugu, alafu jirani, alafu marafiki. Umeona? Kwa hiyo automatic anajua kuhusiana na jamii ni kitu kizuri kuliko kuwa na ugomvi. Kwa hiyo ni misingi ambayo mtoto akiipata pia anaweza kujitegemea mwenyewe, kwa sababu vile unamwambia pika, Ina maana si atapika.
Atapika, ya.
Kwa hiyo ni misingi ambayo ni mizuri na ni bora, na ndo tupo huko, tumeona na wenzetu ndo wako huko, kwa hiyo hatuwezi kuacha hivi hivi kapita.
Sasa turudi kwenye wazazi, tukiachana na wazazi ambao wanakuwa na muda mwingi na watoto, lakini kuna walimu ambao maisha ya watoto muda mwingi sana yako. Mifumo ya elimu, je, imekuwa rafiki sana kwa watoto kuwa wajasiriamali?
Kwa sasa nashukuru serikali imeshaanza kuchukua hatua na tayari imeshatoa mitaala mbalimbali ya kusaidia watoto. Lakini ile haitoshi kwa sababu hata sisi wazazi tunaambiwa nyumbani tuparticipate kufanyaje kuwafundisha watoto wetu. Hatuwezi kuachia walimu tu.
Ndiyo.
Na kuna vitu ambavyo ukimfundisha mtoto akiwa na umri mdogo anashika zaidi kuliko akishafika sekondari huko akiwa mtu mzima.
Ndiyo.
Kwa hiyo na sisi wazazi lazima tushiriki kuwasaidia watoto. Ndio maana hata mimi nashiriki kwa kufanya event mbalimbali. Tayari nimeshaona watoto wana vipaji, wanachora vizuri, tunawaruhusu waje walete michoro yao, tunawapa zawadi. Kuna watoto tunawafundisha kushona, ukishawafundisha kushona wanaweza kudesign wenyewe vizuri, tunawapa hizo platform kwenye event ambayo tunafanyaga event kila mwaka, inaitwa Mtoto na Ujasiriamali Day.
Ndiyo.
Hiyo event watoto wanakuja, wanaonyesha vipaji vyao, wanaonyesha uwezo wao wa vitu mbalimbali hivyo. Na mwaka huu tutafanya event Jumamosi tarehe 6 mwezi huu.
Ndiyo.
Kwa hiyo Jumamosi hii, na watoto watashiriki, watafanya michezo, watapika, watauza hivyo. Tunawakaribisha sana watoto na wazazi, tutafanyia pale Kigamboni Oasis Daycare Mikwambe.
Na kiingilio kikoje au ni bure?
Kiingilio ni shilingi 30,000 kwa mtoto na mzazi.
Aha, kwa wakija wazazi wawili au ni mzazi mmoja?
Mzazi mmoja na mtoto kwa shilingi 30,000.
Yeah. Sawa. Na mtazamaji akitaka kupata hicho kitabu sasa akasome yeye pamoja na mtoto, anakupataje mawasiliano yako, lakini utatuambia pia peji zako za Instagram, yani social media page.
Mimi namba yangu ya simu ni 0714 098882. Utanipata Instagram kupitia peji mtoto_mjasiriamali au peji yangu nyingine Chevo Smile. Zote ziko verified. Ukiona blue tick, ukiclick kwenye link pale automatic utaingia kwenye WhatsApp yangu na utanipata. Karibuni.
Neno la mwisho la kuambia watazamaji ni lipi?
Neno
Ili asimkataze mtoto wake, maana mimi nilikuwa napata mashaka mtoto tena afanye biashara. Tuambie kuna namna gani mzazi anaweza akamsaidia huyo kijana.
Yaani mzazi usiache kipaji cha mtoto wako kikapita hivi hivi, kwa sababu anapofanya jambo zuri alafu unamkemea, automatic unaua kipaji chake. Mfundishe mtoto ujasiri, kile kitu anachoweza kufanya vizuri zaidi ya kingine, mlee kile kitu kiwe kikubwa, baadaye atakuja tu kulipwa kutokana na kile kipaji chake. Kwa hiyo tusio wakali, tusio wazazi wa makasiriko, lakini tulee watoto wetu katika misingi ambayo baadaye ataona kipato kupitia kipaji chake.
Nikushukuru tu kwa wakati wako.
Asante.
Tumejifunza mengi. Mimi nitakuwa balozi wa kwanza kusema inawezekana mtoto kuwa mjasiriamali, na mimi nina wadogo zangu na baadaye nitakuja kuwa mama kwa watoto wangu watakuja kuwa wajasiriamali kuanzia wakiwa mdogo. Hata wewe mtazamaji pia unaweza ukamsaidia mtoto wako ili asikuombe zile mia mia za kuenda nazo shule, ajitengenezee kipato pia aje kuwa mfanyabiashara baadaye mkubwa. Kuna wafanyabiashara tunawaona wakubwa, lakini walianza wakiwa wadogo. Kwa hiyo unaweza kumtengeneza mfanyabiashara mkubwa kuanzia akiwa hapo mdogo. Na